Sakata la mchezaji wa klabu ya Yanga FEITOTO limefikia hatua ya vuta ni kuvute baada ya jana Machi 6, 2023 mchezaji huyo kutinga katika ofisi za TFF kwa mara nyingine tena akiwa na wakili aliyemsaidia Simon Msuva dhidi ya Wydad Casablanca Jasmine Razaki, na safari hii amekwenda na barua ya kuomba kuvunja mkataba na klabu yake ya Yanga. Hii inakuja baada ya FEITOTO kugonga mwamba kwenye review ya Machi 2, 2023 katika ofisi hizo hizo za TFF. Wakati hilo likiendelea kujadiliwa mitandaoni, Yanga yaibuka na kumwandikia Feisal barua ya kumtaka ripoti kambini haraka, kwani bado ni mchezaji wao halali kulingana na mkataba alionao, na hii ni baada ya kupokea maamuzi ya marejeo ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Barua ya Yanga kwenda kwa Feisal inasomeka kama ifuatavyo. Klabu ya Yanga inapenda kuutaarifu umma kuwa imepokea marejeo ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kuhusu suala la mchezaji wetu Feisal Salum Abdalla. Baada ya kupokea maamuzi hayo, klabu ya Yanga imemwandikia barua Feisal Salum kumtaka ripoti kambini haraka iwezekanavyo na kuendelea kuutumikia mkataba wake kama mchezaji halali wa Yanga mpaka tarehe 30 Mei 2024 kama ilivyoamuliwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Aidha, klabu ya Yanga ipo tayari kumpokea Feisal Salum na kumjumuisha kwenye kikosi na kwa kuzingatia sera na utaratibu wa klabu ya Yanga kuwaongezea mikataba wachezaji wake wanaofanya vizuri. Uongozi wa Yanga upo tayari kuendelea na mazungumzo na Feisal Salum Abdalla na wawakilishi wake juu ya kuboresha mkataba wake kama wataridhia. Mwisho, klabu ya Yanga inapenda kuutaarifu umma kuwa ipo tayari kumruhusu Feisal Salum Abdalla kuondoka klabuni kwa kuzingatia matakwa ya mkataba na utaratibu wa sheria za uhamisho za wachezaji zinazotambulika na FIFA. Ikiwa pia kuna klabu yoyote inahitaji huduma ya mchezaji huyu, klabu ya Yanga ipo tayari kufanya mazungumzo wakati wowote. Imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu Machi 6, 2023. Hii ndiyo barua ya Yanga iliyomwandikia Feisal. Je, nini ambacho kitatokea? Mdau wa soka, mpenzi na mpenda maendeleo ya mchezo huu nchini Tanzania, unadhani nini kitatokea katika sakata hili ambalo linazidi kushika kasi mpya kila uchao? Weka komenti yako ama maoni yako chini, na mwisho kabisa tunakuomba usubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata kila exclusive tunayoiweka hapa.